Na mtazamaji wa Kidani Stars, baada ya kuingia katika uongozi ndani ya klabu ya Young Africans, mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla pamoja na makamu mwenyekiti Frederick Mwakaelebela hatimaye hii leo amemtangaza rasmi katibu mpya ambaye watakuwa wanashirikiana naye katika uongozi ndani ya klabu hiyo. Kupitia katika taarifa iliyotolewa hii leo kwa vyombo vya habari, ilikuwa ikisomeka kuwa kumtangaza katibu mkuu mpya wa Yanga Sports Club. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla inamtangaza rasmi David M. Luhago kuwa katibu mkuu wa Yanga kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2019. Uteuzi wa David Luhago ambaye anakuwa mtendaji mkuu wa klabu unaongeza idadi ya watendaji wapya ndani ya klabu ya Yanga. Luhago amekuwa mjumbe wa kamati mbalimbali za Yanga katika vipindi tofauti. Taarifa hiyo imetolewa na Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari na mawasiliano. Na hiyo ni taarifa mpya ambayo imetoka ndani ya klabu ya Yanga. Ikumbukwe kabla ya uteuzi huo nafasi hiyo ilikuwa ikikaimiwa na Dismas Ten ambaye amehamishiwa katika upande wa masoko kama afisa masoko, na baada ya Dismas Ten kuhamishiwa huko, aliyekuwa akikaimu nafasi hiyo ni Thabit Kandoro ambaye ni mkurugenzi mpya wa mashindano ndani ya klabu ya Young Africans. Hatimaye leo sasa wanajangwani wamempata mkatibu mpya wa klabu hiyo. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.